Fanyika.
Naam.
Kwa hiyo tulivyofanya kule tutakuwa ndo umeshanioa.
Vile tulivyofanya ndo nimesha kuoa.
Lakini nakumbuka mama aliniambia nikishampata mwanamume wa kunioa inabidi tuchanganye mchanga ili tukamilishe ufalme wa baba.
Ufalme wa baba yako?
Ndiyo.
Kwani wewe mtoto wa nani?
Mimi mtoto wa Mtemi Isike.
Mtemi Isike?
Ndiyo.
Wewe ni mtoto wa Mtemi Isike?
Ndiyo.
Ina maana na yule mama ni mke wa Isike?
Hapana. Yule alikuwa kijakazi wa mama yangu. Kwa hiyo amenilea tu, sio mama yangu mzazi.
Kwa wewe ni mtoto wa Isike?
Ndiyo.
Isike huyu huyu mtemi huyu?
Ndiyo.
Sasa huo mchanga wenyewe tunaupata wapi wa kuchanganya?
Mchanga upo.
Upo wapi?
Huu hapa. Kwenye kibuyu.
Kwa hiyo tunachanganyaje hapa?
Wewe unachukua huu mweupe, mimi nachukua huu mwekundu, afu tunachanganya ili tukamilishe ufalme.
Haya. Tayari.
Ndio, utakuwa tumekamilisha ufalme wa baba.
Kwa hivi ndo tayari hivi.
Ndio.
Ufalme wa Isike umerudi.
Ile nyota ni ya mfalme Isike. Ina maana ufalme umesharejea.
Ufalme.
Gani? Ile nyota ni ya mfalme Isike. Ina maana ufalme umesharejea. Sasa kesho asubuhi inabidi tuifuate pale.
Ile nyota ni ya mfalme Isike. Inamaanisha ufalme umerudi tena.
Ah, sawa dada, nimeiona nzuri, inapendeza ile nyota.
Kwa hiyo mama, unataka kusema ile ndo nyota ya mfalme Isike?
Ndiyo mwanangu, ni nyota ya mfalme Isike. Kipindi hicho wewe bado hujazaliwa. Napo hapo kesho tuondoke twende tukaipate ile nyota.
Sawa dada, tutaenda kuiangalia hiyo nyota. Sawa.
Hivi ulisema hapa tutapiga ngoma
Ndio. Ndio.
na tutacheza. Hiyo ngoma inachezwa chezwaje? Na ulisema Nyahale mtoto wa Isige atafika hapa. Ataisikiaje kulingana na umbali wa kutoka hapa mpaka Igonas ngoma ile na akaja hapa?
Swali nzuri sana. Nyahale binti Isike, hii ngoma ataisikia tu, na hapa lazima afike katika ardhi, kwa sababu hiyo ngoma itakayopigwa itakuwa sio ya kawaida, itakuwa ya maajabu. Itamfanya imvute Nyahale binti Isike afike hapa, na atakapofika hapa hatajijua,
Ina maana atavutwa kimiujiza.
atavutwa kimiujiza.
Ufalme wa Isike umerudi.
Mfalme, tumeshachelewa.
Tumechelewa vipi? Mbona sikuelewi?
Inaonyesha kwa taarifa nilizopata kwamba Nyahale binti Isike tayari ameshachanganya udongo.
Yaani sielewi unamaanisha nini kusema amechanganya udongo. Bado sijakuelewa.
Sawa, ninamaanisha kwamba Nyahale binti Isike tayari ameshampata mwanaume wa kumuoa.
Ah, haiwezekani jambo kama hilo litokee hata siku moja. Mimi ndo mfalme wa ardhi hii, na wewe ulishasema yule utamvuta ili aweze kuja hapa, mimi niweze kumuoa. Saizi unaniambia eti Nyahale binti Isige tayari kesha mpata mwanaume wa kumuoa. Hilo jambo haliwezekani hata kidogo.
Nina maana ya kwamba kuna jambo natakiwa tulifanye.
Jambo gani?
Inatakiwa ukamuue yule mwanamume wa Nyahale.
Kumuua?
Ndio.
Sasa nitawezaje mimi kumuua yule na nitampata wapi?
Sawa sawa, swali nzuri. Kinachotakiwa, yule yupo mlima wa Igonazi. Inatakiwa kesho majogo twende tudamke ili ukamuue.
Mimi niko tayari kumuua yule hata saa hizi na yule kesho asubuhi majogoo. Silali leo kwa ajili yake.
Sawa sawa, mfalme.
Na hakikisha najidamka kwenda kumuua.
Kwa nini inakuwa hivi? Eh? Kwa nini ipo hivi? Eh? Kwa nini? Kwa nini iwe hivi? Huyu mtoto wanayesema ni mtoto wa mfalme ni mtoto gani? Na alikuwa wapi siku zote? Sasa kesho asubuhi tunakwenda kuwafyeka wote wale. Yeyote atakayediriki kupinga amri ya ufalme wangu tunaua. Sisi ni wanaume na sisi tuna nguvu, tuna uwezo wa kufanya lolote pale. Tunakwenda kuwamaliza wote. Kila atakayethubutu kupinga ufalme wangu yeye tunaua.
Mbona umekuja peke yako? Wenzako wako wapi?
Wenzangu ameenda Chisungule kwa mafata kina mjomba.
Kwa hiyo umeshabeba kila kitu?
Eh, ishabeba.
Haya, twendeni.
Twende.
Sasa tunafanya nini?
Hapo inabidi twende nyumbani tukachukue nguo. Tukishatoka hapo twende kwenye mlima. Kule kuna fimbo. Tukishaipata ile fimbo, afu hapo tutakuwa tumeshakamilisha.
Haya, twende basi.
Sasa tunaomba tupate kwa maelekezo, tujue Nyahale yuko wapi. Kuchile makana hota makuisike. Kuchile makana hota makuisike.
Aya, twende tuwahi kwenye mlima wa Isike.
Uko wapi huo mlima?
Upo pale?
Sio mbali sana.
Hauko mbali, upo pale tu.
Huko.
Ndio kule.
Nyahale bitisige agenda ku kitumbi cha Isike.
Njengwile.
Kujile vana va Isike.
Njengwile. Sasa ameelekeza kwamba Nyahale ameelekea kwenye mlima wa Isike na kule amefuata fimbo ya baba yake. Kabla hajafanya lolote, sisi tuwe tumeshawahi pale.
Kama ni hivyo twende kwenye hiyo fimbo tukaiwahi sisi kabla yeye.
Twende. Hii ndio njia ya kwenda mlima wa Isike. Twendeni nifuateni.
Ni huku eh? Basi fanya haraka sana. Vipi tena?
Ile fimbo ilibidi iwe hapa.
Hapa.
Ni hapa ilikuwa ile fimbo. Sasa mbona nashangaa sioni?
Nikuulize wewe unasema hapa ndipo ilipokuwa fimbo. Mbona hapa haionekani?
Hapana, niliweka alama. Haya mavi ya fisi na haya mavi ya fisi. Hapa katikati ndo tuliweka ile fimbo.
Ni kweli?
Sasa mbona sioni?
Unasema hapa ndo ilipo hiyo fimbo. Mbona hapa haionekani?
Ngoja tumuulize kwanza Kapembe. Kapembe! Kapembe! Nauliza fimbo ya mfalme Isike iko wapi? Kapembe! Kapembe! Nauliza fimbo ya mfalme Isike iko wapi?
Mbona kimya?
Mbona ajibu? Hapana. Hapa inaonekana kuna uasi tumeufanya. Sasa nataka tuende nyumbani tukatengeneze dawa ili tufike hapa tuione hii fimbo. Naomba twende nyumbani.
Basi kama nivyo twende ili tuwahi kufanya mambo yetu. Twende haraka kidogo ili
Nyale! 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 Hapa watakuwa hata hapa. Nyale! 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 Au naona watakuwa mbali. Sasa jamani, karibuni hapa ndo nyumbani.
Hongereni sana. Ina maana haya mashamba yote mmelima wawili, wewe na Nyahale tu.
Mimi tu na Nyahale.
Aisee, mmejitahidi sana.
Yaani ndo hivyo.
Ndio.
Sio fimbo hiyo.
Inaonekana fimbo hiyo.
Fimbo yenyewe ndio hii.
Bila shaka itoyoko fimbo ndio hii.
Sasa
hapo inabidi uchukue wewe fimbo. Haya, twende.
Ndio tayari?
Ndio.
Basi twende.
Hapa inaonekana amechukua sasa hivi hapa.
Inawezekana Nyahale tumepishana njia huyu.
Tena hii inaonyesha muda sio mrefu.
Ni kweli sasa hivi tu.
Ni sasa hivi. Sasa hapa cha kufanya tujaribu kwanza kuwafuatilia na njia hii.
Basi twende.
Mimi na imani hawako mbali, inaonyesha ni dakika hii, yani sio muda mrefu hii. Twendeni kwanza. Hebu simama kwanza. Yaani tumetembea mpaka ninachoka. Hata hiki nahisi kama kinanikaba hii. Hebu nifungue kwanza. Niweke. Twende tuendelee na safari.
Odi! Odi! Odi wenyewe! Odi! Odi wenyewe!
Hapa inaonyesha kuna mtu anaishi hapa. Ila huyu anayeishi hapa Hapa inaonyesha hajahamia muda mrefu, amehamia karibuni hii. Ili panga si la Wanyika hii? Ili panga la Wanyika.
Sahihi.
Unaona hii? Hebu fungua mlango kwanza tuangalie ndani. Unaona? Hizi sufuria za Wanyika hizi. Hizi za Wanyika, si unaziona hizi? Umeona? Tuachane naye, hana mpango. Tuendelee na kazi yetu ya kumtafuta mtu tunayemtafuta. Huyo mlevi hana sababu, tuachane naye.
Itakuwa ndio hapa kwa mfalme.
Ndio, itakuwa ndo hapa.
Twendeni.
Twende.
Tumeiona nyota yako ndiyo iliyotuongoza mpaka hapa. Tumekuja kukutumikia.
Wanyika! Wewe sio mfalme! Wewe sio mfalme Wanyika! Wewe sio mfalme! Mimi ndio napaswa kuwa mfalme. Wewe sio mfalme. Wanyika! Wewe hupaswi kuwa mfalme. Mimi ndo mfalme wa ardhi hii. Sikilizeni niwaambieni. Huyu hapaswi kuwa mfalme wa ardhi hii. Mama yake, shangazi yangu mimi, alizaa na bwana sio wa ardhi hii. Kwa hiyo huyu ni wakuja, hawezi kuwa mfalme wa ardhi hii. Hata hivyo, huyu Nyahare mnayemwona anapaswa kuwa mke wangu mimi. Picha!
Mfalme, hupasi kumnyoshea mtu kidole. Kumbuka, kidole chako kina mema na mabaya. Ukimnyoshea mtu
Jamani, Peta, jamani, Peta!
Pecha!